Kiongozi wa kiroho ni kama mshumaa. Maana yake akiingia mahali anawasha mishumaa mingine. Maana yake anawasha huu, anawasha huu, anawasha huu, anawasha huu. Katika jina la Yesu, wewe ni mshumaa huku kanda ya ziwa. Wewe ni mshumaa pale ulipo. Kuna kitu Mungu anataka kutoka kwako. Wewe acha kujipima kwa uwezo wa kawaida, sio kwa elimu. Wewe weka chini elimu, weka chini background yoyote. Nazungumza kwa habari ya sifa ya kiroho ndani ya nani anaelewa kitu nazungumza? Sifa ya kiroho, ambapo kuna nguvu ya kiroho ikiingia ndani yako inaweka potentials za kiroho, uwezo wa kiroho ndani yako, uwezo wa kusimamia vitu, uwezo wa kufikiri, kupanga, uwezo wa kuongoza watu unaingia ndani yako. Kuna mtu anaelewa kitu nazungumza?
Amen.
Nazungumza kwa habari ya Mungu anaweza kukugeuza kabisa.
Amina.
Wangapi wanataka kuamini anakugeuza kabisa? Natamani uamini hicho kitu. Watu wanatengenezwa na Mungu, wanafanywa kuwa viongozi wa kiroho, wanawezeshwa kuwa viongozi wa kiroho. Masikio yako yanaanza kusikia vitu watu wengine hawasikii.
Amina.
Macho yako yanaanza kuona vitu watu hawawezi kuona.
Amina.
Uwezo wako wa kufikiri unaanza kufikiri vitu wengine hawawezi kufikiri. Ni kama umefungiwa kichwa cha tatu, sijui cha pili. Kuna mtu anaelewa kitu nazungumza? Ndio kiongozi wa kiroho. Nina mfano mama mmoja anaitwa Maria Ethel wa miaka ya 800 na kitu, alikuwa na ndoto ndani yake. Baadaye akaolewa na veteran askari mstaafu, akamzalisha watoto kama 8, akampeleka kijijini, akavuruga maisha ya yule mwanamke. Yule mwanamke akakosa dira, watoto wake wengine wakafa kwa sababu maisha duni. Lakini siku moja akakaa, naomba hiyo siku moja iwe leo katika jina la Yesu. Siku moja akakaa chini, alipokuwa amekaa akaanza kutafakari juu ya ndoto alizokuwa nazo. Nataka niwahakikishie, ikiwa Mungu amekuita kuwa mchungaji, kuna ndoto ndani yako, kuna mahali Mungu anataka uende, kuna vitu vinapaswa kutokea katika jina la Yesu. Nataka kuamini hizo ndoto zinaweza kutokea, nataka kuamini hizo ndoto zinaweza kutimiliza. Haijalishi umepitia wapi, haijalishi umekutana na vikwazo gani,